Kwanza ieleweke, jezi kuvuja ni kitu ambacho kitatokea. Kingine,
Lakini imevuja katika mazingira gani? Hilo ni jambo lingine.
kwanza sasa hapo ndo tunakuja. Imevuja siku moja na siku ambayo wapinzani nao wamezindua jezi yao. Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja. Kitendo cha jezi kuvuja kama vile kwenye siku ambayo mpinzani anazindua jezi, tayari attention inakuwa ishagawanyika. Na pengine hilo nalo lilikuwa labda ni jambo ambalo linalengwa kwamba kuondoa attention ambayo ilikuwa ishachukuliwa upande mmoja na nikwambia kitu kimoja. Siku zote kitu kinapokuwa kinavuja kama vile alafu kikawa kimepokelewa vibaya, kama ambavyo tumeona jezi ya Simba kama imepokelewa in a negative way, siku zote kitu hasi kinazungumzwa zaidi. Na pengine huo nao ni mpango pia wa kujaribu kufanya kile kilichozinduliwa kwa wapinzani pia kisipate nguvu yake ambayo ilikuwa inatakiwa ipatikane.
Hivi tatizo ni kuvuja au ni mazingira ambayo yamevujishwa hizo jezi? Kwa sababu kama hizi nyingine ambazo kwa sababu hizi nyingine tunazosema kwamba zimevuja, angalia hata kama hizo za Arsenal, hizo za Mamelodi zilivuja kwenye mazingira gani?
Na kamera iliyotumika.
Mazingira mazuri.
Issue ni eneo ambazo picha zimechukuliwa za hizo jezi au issue ni
Nafikiri issue ni hiyo. Issue kubwa ni mazingira ambayo unaziona zile jezi zimekaa, yani zimewekwa katika namna ya kuzishusha kiuhalisia, kwa sababu wenzetu hata jezi zinapovuja haivuji vile. Jezi inavuja, lakini unaiona jezi imevuja ikiwa imekaa kwenye mwili, mtu kaipa mgongo, mtu kageuka kapigwa nayo picha, lakini vitu yes, lakini sasa ile imekwenda kuvujishwa katika mazingira ambayo yani kama kujaribu kuifanya
picha za photoshoot ndo zinavuja, inadogoshwa.
inadogoshwa ile jezi. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikwambia ni kwamba tayari attention siku zile ilishatengenezwa mgawanyiko. Na kwa kuwa na vile kuvujishwa kwake katika mazingira yale, manake lazima yenyewe ndio itakuwa imezungumziwa zaidi kuliko hata kile ambacho wapinzani pia walikuwa wamekifanya siku ile.
Mjadala inayoendelea pia ni kuhusiana na uzuri wa jezi ya mazoezi ambayo inatumika pre-season. Wamekuwa wakiweka mzani sana. Mbona pre-season kali kuliko hii kuliko hii? Kwa hiyo ndio kile ambacho kwa nakisema Hatim kwamba negative pengine inaweza kapata sauti kubwa kuliko hata positive.
Sawa.
Na siku zote wanasema ili uhakika wa kitu ni siku kitakapokuja kuzinduliwa.
Sure. Ndo tutaona sasa inaakisi ule uhalisia ama.
Na mimi napenda kuamini kwamba Simba wanaijua standard yao mpaka sasa hivi, kwa sababu walichokitoa kule Misri kama sehemu ya jezi za mazoezi, ile ni standard ambayo wao wanajua wanaweza kuifikia Kwa hiyo pengine kitu chochote ambacho kinaendelea hapa, lakini muafaka unaweza kuja kuwa tofauti kabisa siku zitakapokuja kuzinduliwa, na yote yanayoonekana sasa hivi yatakuwa kama ni daraja la kuwafanya wao wakafika.
Au wakaipita.